Baadaye utasema wewe uzuri unambeba huyu mtoto. WIMBO WA TAIFA unaimba, wenzake wengine habari hawana. Yeye peke yake ndo kasema. Kabisa anapiga zake anaimba WIMBO WA TAIFA. Unaona mtoto baadaye akitoboa maisha atasema oh, hamna lolote, zuri tu.
Bana, mambo vipi? Leo nimekuletea hii clip ambayo amepost Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram. Clip ambayo inamuonyesha binti alikuwa akiimba kwa hisia WIMBO WA TAIFA wa Tanzania pamoja na Afrika Mashariki. Yes, Diamond ameonekana kukoshwa na kitendo cha binti huyu, kwani pale ambapo wimbo ulikuwa ukipigwa yeye akiimba, wenzake wakiwa walikuwa wakiendelea na stories, huku wengine wakiwa wamekaa hawazingatii kabisa. Na hapo kumbuka ilikuwa ni mkutano huko Mwanga ambapo kulikuwa ni uzinduzi wa mradi mkubwa wa maji na Diamond amefika huko kwa ajili ya kuperform. Lakini si hivyo tu, Diamond amepost video hiyo akiambatanisha na caption, I mean maneno akisema baadaye akitoboa kwenye maisha watasema uzuri umembeba, kumbe mwenzao yuko makini. Yes, ukitazama kiuhalisia binti huyu ni mrembo na kama ilivyo ada katika jamii zetu hizi, ikionekana mwanamke mrembo amefanikiwa, basi wengi watasema uzuri umembeba, lakini Diamond amejaribu kumdefend kwamba binti huyu sio tu uzuri bali yuko makini. Kwa hiyo hata baadaye akitoboa wasije wakasema ni urembo. Hiyo nimekuletea tu kwa leo. Mimi ni Mike Samuel, kaa nasi Mike Media.
Baadaye utasema wewe uzuri unambeba huyu mtoto. WIMBO WA TAIFA unaimba, wenzake wengine habari hawana. Yeye peke yake ndo kasema. Kabisa anapiga zake anaimba WIMBO WA TAIFA. Unaona mtoto baadaye akitoboa maisha atasema oh, hamna lolote, zuri tu.